Imebainika mmoja wa maafisa wa polisi aliyetoweka katika wizi mtaani Eastleigh ameshiriki uhalifu kwa miaka kadhaa.
Mwanamke amejitokeza na kumlaumu Konstabo Mwaniki kwa kushirikiana na genge la majambazi kumlaghai shilingi milioni 700 na shilingi 700,000 katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita, kama anavyoripoti sasa Brenda Wanga.
Ni mwanamume aliye mafichoni, anafahamika kama Konstabo Mwaniki. Alitoweka baada ya wizi wa shilingi milioni 6 katika hoteli moja mtaani Eastleigh. Wizi ulioshuhudia maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kayole wakivamia wafanyabiashara wawili na kuwaibia. Huku wenzake wakifikishwa mahakamani, Mwaniki bado anasakwa pamoja na shilingi milioni 2.5 iliyoporwa. Na sasa imebainika kwamba Mwaniki sio mgeni kwa uhalifu. Julia, ambalo silo jina lake, amezungumza na NTV lakini ameomba tufiche uso wake kwa sababu za kiusalama. Anaelezea masaibu yaliyopitia mikononi mwa Mwaniki na genge lake la maafisa wa polisi.
I fear for my life. Sometimes I'm even afraid to leave home. I'm even afraid when I'm driving because, of course, they know even my vehicle. They know me, they know my people because most of the time I work with my cousin and my niece. So we are just afraid. We don't know what will happen.
Masaibu yake yalianza pale rafikiye alimtaka washirikiane kwa biashara iliyoonekana ya kufana. Aliwekeza fedha na kununua vifaa vya kuwasilishwa kwa mteja. Alitumia shilingi 760,000, lakini biashara hiyo iligeuka na kuwa mwanzo wa safari ndefu ya masaibu.
He tells us, huyu Muhindi amewalipa 300,000. If you can counter offer the 300,000, they can release us. When they arrested us, they picked our phones and threw them at the dashboard. But this time, they gave us back our phones na wakatuambia tuanze kutafuta pesa. Now I start calling people.
Julia anaamini kuwa Mwaniki alikuwa anashirikiana na maafisa wawili kutoka Kayole pamoja na wafanyabiashara wengine waliomlaghai. Lengo lao kuu lilikuwa kupata fedha zaidi kutoka kwake kando na mtaji aliyoweka kwa biashara. Aidha, kando na hali ya kawaida, alikuwa katika gari lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo cha polisi huku akisaka fedha za kuwahonga.
Wewe tafuta pesa, unajua wewe ni mahabusu leo. Unajua unaenda kuozea Lang'ata. Si utafute pesa ujitoe kwa hii shida. And I'm like, natafuta, lakini tupatieni time. Because while they're coming, all of them are abusing us and shouting at us at the same time. And then I tell them, simuongee polepole ili kusudi tusikizane, juu mkiongea na sauti hata hatuwezi fikiria. But Judy at the back, he's just screaming. She's just screaming and these officers are just abusing her.
Baadaye walimwachilia bila matakwa yoyote aliposhindwa kupata fedha hizo, huku azma yake ya maafisa watatu kuchukuliwa hatua zikiambulia patupu.
No, the policemen will be just disciplined inside, internally. My case will just be with Judy, but officers will be disciplined internally.
La kushangaza ni kuwa maafisa hao bado walikuwa wanahudumu kama maafisa wa polisi waliposhiriki wizi mtaani Eastleigh. Julia sasa anataka kupewa ulinzi huku akiendelea kutafuta haki pamoja na fedha zilizopotea. Brenda Wanga, NTV.